Imebainishwa kuwa kati ya watu 100 watu wazima Tanzania, watu 12 wana ugonjwa wa kisukari, ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya kwa miaka 6 iliyopita. Ni katika ufunguzi wa kambi ya kupima afya bure jijini Tanga, ikiratibiwa na programu ya Afya Check kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na mbunge wa jimbo la Tanga mjini.
Sasa tuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan shinikizo la juu la damu au pressure. Pili, kisukari. Tatu, saratani. Niwape takwimu. Wengi hapa tunatembea na ugonjwa wa kisukari hatujui, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, katika kila Watanzania 100 watu wazima, 12 wana ugonjwa wa kisukari. Lakini tunafanya utafiti wa kitaifa. Huu utafiti ulikuwa ni miaka kama 5-6 iliyopita. Kwa hiyo tutajua, mimi nadhani hali ni mbaya kuliko hii ninayosema. Sasa kisukari, ndugu zangu, ukikigundua mapema kinatibika. Tena jingine ambalo nataka kulisisitiza, kama umekutwa sukari ipo juu na umeandikiwa kutumia dawa, tumia dawa, usiache tena dawa. Kisukari na shinikizo la juu la damu, ukishaandikiwa kutumia dawa, tumia dawa. Ukiacha dawa ndio inakwenda kukupeleka kwenye changamoto ya kupata kiharusi au stroke. Nadhani tunaona watu wenzetu, ndugu zetu ambao wamepata stroke. Lakini ya pili, kukatwa viungo. Tuna ndugu zetu wamekatwa miguu, wamekatwa mikono. Lakini la tatu, inakupeleka kwenye ugonjwa wa figo. Figo zikishindwa kufanya kazi, ndugu zangu, gharama yake ni kubwa sana.
Aidha, Mheshimiwa Ummy amesema serikali ya awamu ya 6 imefanikiwa katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya afya, vifaa tiba pamoja na upatikanaji wa dawa.
Leo katika vituo vyetu vya afya tuna ultrasound, lakini Bombo tumeweka CT scan machine. Zamani tulikuwa tunaenda wapi? KCMC au Dar es Salaam. Leo CT scan iko Bombo. Zamani watu waliokuwa na changamoto za figo wanaopaswa kusafisha damu walikuwa wanaenda KCMC au Dar es Salaam. Leo mambo yote yanafanyika hapa Bombo. Kama waziri wa afya nasimama kifua mbele kusema tumefanya kazi kubwa ya kuboresha upatikanaji wa huduma za afya.
Kwa upande wake, mratibu wa programu ya Afya Check, Dr. Isaac Maro amesema kuwa kambi hiyo imepata mwitikio mkubwa kwa wananchi kujitokeza kupima afya.
Leo tumeitikia wito wa mbunge wa jimbo la Tanga mjini ambaye pia ni waziri mwenye dhamana ya wizara yetu ya afya, dada yetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kuja kuleta kambi ya upimaji wa bure wa afya ambayo tunaziita Afya Check hapa Tanga mjini. Na leo rasmi ndio tumeanza kambi yetu ya upimaji huu wa bure kwa wakazi wa Tanga, na kusema kweli mwitikio wake umekuwa mkubwa mno. Tukiangalia na maeneo mengine tuliyopita, na tumepita mikoa mingi Tanzania, kwa Tanga kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana, kwa sababu asubuhi tuna mapema siku ya kwanza tulikuwa tayari tuna watu zaidi ya 500, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza tumetoa fomu 1000 na kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku ya kwanza ya kambi tumeona watu 1000, inaweza ikawa ni rekodi, kwa sababu maeneo mengine, mikoa mingine siku ya kwanza, kwa sababu tu labda watu hawaamini sana, wanakujaga 800, 900, na tunaamini kabisa wananchi wote ambao watakuja tutawapa huduma. Target yetu ilikuwa ni watu 5000 kwa siku 5, kwa sababu kambi inaanza leo Jumatatu tarehe 21 mpaka Ijumaa tarehe 25, lakini tulitegemea tutafika wananchi 5000, ila kwa namba hii nadhani tunaweza tukapita. Tunalenga zaidi magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa hiyo pressure, sukari, saratani na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na lishe na nini, zote tunatoa huduma hapa. Lakini pia tunatoa huduma za magonjwa ya kuambukiza pia, vipimo vya ukimwi pamoja na huduma za counseling kwenye masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, upimaji wa na utoaji wa chanjo ya uviko 19 pamoja na chanjo zile za watoto tunaita routine immunization, pamoja na huduma za matibabu ya malaria na upimaji kifua kikuu.
Benki ya CRDB Inatajwa kuwa ni moja ya wadau ambao wamekuwa wakiunga mkono jitihada za serikali katika utoaji wa huduma bora za afya kwa jamii. Na hapa meneja mwandamizi wa benki hiyo Samson Kenja anafafanua.
Kwa kipindi cha miaka 4 sasa hivi, benki ya CRDB tumekuwa tukijikita kuchangisha pesa kwa ajili ya kuchangia kwenye sekta ya afya, na tumekuwa tukifanya CRDB International Marathon, mbio za kimataifa za CRDB mwaka 2020, mwaka 2021, 22 na mwaka huu mwezi Agosti tarehe 13 tumefanya. Mwaka jana ziliweza kukusanya zaidi ya milioni 470 ambazo zote zilikwenda kwenye sekta ya afya. Moja, kusaidia wanawake wanaopata mimba hatarishi kupitia CCBRT, lakini vile vile kusaidia upasuaji wa moyo katika ile taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam. Na mwaka huu vile vile tunakusudia kupata shilingi bilioni 1 ambazo zote zinakwenda kwenye sekta ya afya. Baadhi ya pesa hizo zitakwenda katika swala la mama kule Zanzibar, lakini baadhi tena zitakwenda CCBRT kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wenye mimba hatarishi, lakini baadhi vile vile zitakwenda kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete mwaka huu specifically kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo waweze kupata upasuaji.
Kazwika Juma, Tanga TV.